Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, karibuni tusikilize neno la Mungu pamoja na tafakari siku ya leo ya Jumamosi tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2023. Somo la Injili takatifu kadri lilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi ya 11. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale waliokuwa wamealikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana familia ya Mungu, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyosikia leo kutoka katika Injili kadri ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi aya ya 11. Bwana wetu Yesu Kristo anapowapa mfano Mafarisayo ya namna ya kuketi unapoalikwa harusini, ujumbe huo anatuambia nasi pia. Kristo aliwapa mfano wa mtu unapoalikwa usiketi viti vya mbele, ichukulie kwanza nafasi ya nyuma, ili ndipo uoneshwe sehemu nzuri ya kuketi. Kristo anataka kutufundisha nini? Anataka kutufundisha sisi kujidhiri, anataka kutufundisha sisi unyenyekevu, kwamba katika yote tunayokuwa tunayafanya tusijipendekeze. Yote tunayokuwa tunayafanya tuyafanye ili Mungu atukuzwe, sio sisi tutukuzwe. Sisi tusijipe nafasi ya mbele, bali siku zote sisi tuwe wanyenyekevu, hata kama tukiwa tunafanya vitu vikubwa, hata kama tutakuwa na heshima kubwa, lakini ni vizuri tukajinyenyekeza, tukajishusha, kwa sababu tutakapokuwa wanyenyekevu, tutakapokuwa wenye kujishusha, Mungu yeye anajua wakati sahihi wa kutukweza sisi. Anajua wakati ni upi sahihi na sehemu gani sahihi ya sisi kutuweka kuonekana vile ambavyo yeye anataka tuonekane. Kumbe nikualike ndugu mtazamaji, katika maisha yetu, katika kila kitu unachokifanya, basi jitwalie fadhila ya unyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tuongoze na wema. Katika yote tunayokuwa tunayafanya, tutambue kwamba Mungu ndiyo wa kwanza. Sisi tunapojishusha ndipo Mungu anapotukweza. Sisi kama anavyosema Mtakatifu Paulo kwamba anajivunia udhaifu wake, maana anapokuwa dhaifu ndipo anapokuwa na nguvu. Alikuwa anataka kutuambia sisi kwamba tunapokuwa tunajiempty, tunapokuwa tunajitoa, tunapokuwa tunajifanya sisi wanyonge, tunapokuwa tunajifanya sisi wanyenyekevu, basi Mungu ndipo anatukirimia vilivyo vikubwa zaidi na kutuweka katika nafasi iliyo ya mastahili zaidi. Ila kama sisi tukitaka kujikweza, yeye Mungu kama wakati wake haujafika, tukishushwa, basi aibu itakuwa ni yetu. Kumbe tujitahidi sana katika yote tunayoyafanya, tujitwalie fadhila ya unyenyekevu, ya kujishusha, ya kujifanya sisi si kitu, ili Mungu ndo aonekane wa kwanza, ili Mungu naye apate kutustahilisha wakati ufaao. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.